Habari mwanafamilia wa Safi Online, napenda kusogezea issue iliyo trend mtandaoni hivi punde kuhusu mwanadada Mlimbwende Irene Uwoya bana, mwanadada mwenye pesa zake hapa mjini wanaosumbua mji sasa hivi. Hauwezi ukaacha kumzungumza Irene Uwoya bana, ni mwanadada ambaye anausumbua mji wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla bana. Hapa mjini kasha tusumbua sana. E bana, niko na mwanafamilia mwenzangu hapa wa Safi Online. E bana, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje bro?
Mzuka kama kawaida, umepita pita mtandaoni bana.
Yo, mimi niko poa. Kama jana. Kama kawaida yangu.
Bana Irene Uwoya bana anasumbua mji.
Yani kwamba pametoka jasho mtu.
Yani mji bana anausumbua sana. Anajiona kama yani Irene Uwoya bana, unajua anajiona kama ni wa mwaka, ana miaka 20, kumbe ana miaka 32.
Na kama huyu ni mkubwa sana.
Umri umeenda.
Umri umeenda huo.
Umri umeenda bana, lakini anajiona ana miaka 18.
Umeenda.
Mjini hapa hatukai.
Utakaje? Utakaje mtu kama hivyo?
Pesa zinazungumza.
Hai anaanzaje kuongea? Si umesikia kama anaanza
Namkubali. Mimi namkubali kwa vitu anavyofanya, namkubali.
Sasa utaachaje kumkubali?
Juzi kapewa zawadi ya Range, bei mbaya, gari ukizungumzia magari yenye bei mbaya na Range
Na sio bei hapo, tuelewane vizuri kwamba katika hiyo bei mbaya, yaani sio bei mbaya, yaani bei mbaya haina kaseme, yaani haina kazungumzie.
Na Range imo.
Na range imo
Juzi alipewa zawadi, lakini leo hii kaja na kitu kingine.
kwamba kuonyesha kwamba sio kupewa zawadi tu, hata mimi naweza.
Jeuri ya pesa ipo, mwanadada namkubali, jeuri ya pesa ipo bana. Kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa na chawa wake Aristote wameenda kutuonyesha kiwanja, bonge ya kiwanja
Kile kiwanja kikubwa hicho.
she ni sehemu unaambiwa pale ni sehemu ya watu ambao ni wazito.
Kiwanja unaweza ukatembea siku tatu mfululizo. Kwamba yani sio wale watu wa bei ndogo.
Ukai pale unahama mapema,
Hapana, unajenga. Unajengaje nyumba ambayo haina fence? Wewe pale watu ni majumba.
unahama mapema,
Unajua kuna
huwezi kwenda yani pale ule mtaa huwezi kwenda kutafuta, ni sisi watu wa kawaida hivi, huwezi kwenda kutafuta hata chumba cha kupanga,
unaanzaje sasa chumba cha kupanga? Watu kama sisi hapa, watu ambao tunaongea kwenye nani tu hapa.
huwezi. Hebu tuende tukatazame video hiyo bana ya Irene Uwoya akituonyesha kiwanja kilipo bana,
Yaani huyu ni mama Krishi.
Mama Krishi huyu bana.
Mamake Krishi.
Irene yule, Irene yule, Irene yule. Aristote. Jamani, Irene kaamua kuongeza viwanja. Sasa hivi anadili na viwanja tuna nyumba. Unasikia wengine masuperstar wa mjini wanatusumbua mjini, kajenga kijumba chake cha 10 kwa 10 kama kichochoro, alafu wanasumbua watu mtaani. Je, hataki huo utani, kaamua kununua heka moja, kaamua kununua heka moja. Unaweka kiwanja swimming garden, unaweza kafuga hadi wanyama. Huyu ndo star bana. Nakuta star unanunua kichochoro eti unanunua.
Baada ya kutazama video hiyo, Aristote akiwa anamsifia bosi wake kwa kuwekeza katika viwanja bana, lakini wadau na wapenzi wasikilizaji, wadau waliendelea kufanya mambo yao, waliendelea kushusha vitu vyao bana, waliendelea kupost, kucomment.
Lakini neno moja amesema kwamba Aristote kwamba kuna watu wanajenga vijumba vyao. Hili neno lilikuwa na maana gani?
Lile neno bana, kuna watu wanajenga vitu vijumba, unajua
Kwa vijumba kwamba hapo wanajenga kwenye korido
kwa korido, kwenye korido, yani kwenye buti, yani hapapitiki, hamna njia, yani paka uruke.
form 6, form 6 hapo.
Lakini kiwanja hiki bana,
Sogea basi nataka nipite. Unaambiwa kwa sababu anasema kwamba hicho kiwanja ni cha kufugia wanyama.
Shehe unafuga paka wanyama pale. Lakini bana wadau na wenyewe walianza kushusha vya kwao bana. Kuna huyu hapa Barnaba Klaski bana, mbona vio chini, lenji inakula vumbi aisee, vio viko chini, watu wamesha zoom, kumbe vio vilikuwa vimefunguliwa.
Wazee wa kuzumu, wazee wa kuzumu. Sasa ni kweli hivyo vilikuwa lakini kwa sababu pale ukiangalia sasa ilikuwa ni anaenda kwenye eneo
Kwa nini ufungue vioo? She, lenji, heshima ya lenji, unatembea kioo kimefungwa.
na yani AC wanasema zifanye kazi zile.
Kwa hiyo inaonyesha hii lenji haifanyi vizuri, haifanyi bana, bali naba
Hii huenda hata wiper, kwamba hata wiper hazipigi. Lakini kidogo atambia ni Barnaba huyu au sio yeye?
ya bana. Huyu hapa mwingine ni wale wale, lenji anashusha vioo da, maswala aibu, alo, yani kushusha lenji, yani kushusha vioo ni aibu kwenye lenji.
Barnaba huyu. Sasa hapo kwa sababu kwanza unashushaje? Unaongea na nani? Na kwa sababu ya nini?
Lakini huyu hapa bana anaitwa Kamera 2020, Mwaka 2022 2020 huyu anasemaje? Tafuta hela, lenji haifunguliki. Tafuta hela. Kwa hiyo hana pesa. Yaani unajua bwana, unaweza ukamiliki pesa kumbe hauna hela. Naambiwa tafuta hela, lenji haifunguliki.
Na kwamba ina maana na sio kwamba ni nini, kwamba hata hao wanaozungumza ni watu ambao wanamiliki vitu kama hivi hapa. Naamini kwa sababu mtu anaweza kucomment kitu ambacho Tafuta pesa.
Tafuta pesa. Lenji, lakini aliendelea kushuka pale akacheka kwanza. Akaweka emoji ya kucheka sana.
Cheka sana.
Akacheka sana. Alafu akaendelea sasa, akaendelea kushuka vitu vyake, anasemaje?
Mpaka kama
Alafu mbona mtaa hauna hata lami?
Baba nimeona vumbi kweli pale. Vumbi kama
Ule mtaa nasema ni wa Madoni, lakini mtaa hauna lami.
hivi vumbi kama barabara yetu ya
Tajiri wa mchongo.
Tajiri wa mchongo. Mo Salah.
Tajiri wa mchongo.
Mo Salah. TikTok.
Tajiri wa TikTok au tajiri wa mchongo huyu bana.
Hivi ni yeye kweli huyu?
Tajiri wa mchongo huyu. Sasa kumbe kijihema kimoja. Huyu mwingine bana.
Kwa ina maana nini?
Unique. Anasemaje? Sasa kumbe ni kijihema kimoja. Mwambie aje nimpatie kihema kingine maana nina heka 30 zinaniwasha.
Kwa ina maana huyu mwana Unique ndio huyu mtangazaji wa Radio Free au
Sijajua kama ni anaweza kuwa ni unajua
mwana Unique.
Lakini kihema kimoja.
Yeah. Kwamba
Yaani kihema kimoja tu unaenda unajua
yani kwamba kimepunguza kutoka kwenye heka kikawa kihema kidogo,
ni kihema ni kidogo unajua. Unaweza ukaposti kitu mtandaoni kumbe watu wanavyo vitu wametunza.
wametulizana tu kwamba
Sasa huyu hapa anakuambia anavyo 30 vinamwasha, aenda akapewa kimoja. Anavyo 30
Yaani kwamba ninakukatia usitoe hata 100.
ninakukatia.
Dalali yule saizi yake wewe. Yule dalali yule jamaa wewe.
Yule sijui ndo atakuwa ni dalali.
Au ndio basi, au ndio mwenyewe watu wengi.
Hii hapa konki sasa. Chipa anasemaje? Hukomi. Kwa hiyo Wema ana kichochoro, Aristote hakomi. Kwa hiyo Wema, kumbe ile bango lilikuwa lina upande wa pili. Kwa hiyo Wema ana kichochoro.
Lakini pale amekaa. Amekaa.
Sasa pale
Amekaa, lakini pale amekaa. Sababu usisahau anasema, usisahau unasahau ulikotoka.
Sasa kumbe Wema ana kichochoro au sijaelewa?
Usisahau ulikotoka. Maki hata mambo
Kama mambo gani?
kama mambo ya Kiboi.
Cuba.
Eti Kiboi nani eti Kiboi nani ule wenda Venezuela ndo pale kwa Harmonize nani yule?
Yule H Baba.
Eti baba.
Mambo ya H Baba au mambo gani? Country.
Country boy, okay, yeah. Yeah, mambo ya country boy, si unaona alienda alirudi kwa sababu kula kwa alirudi kwenye kundi lake.
Huyu hapa anasema hatujakataa pesa anayo sawa. Nyota kwa huyo Irene hatuioni kabisa.
Mtamaliza hivyo.
Yaani Aristote nyota yake kwa Irene hatuioni kabisa. Dadangu mmoja aliwahi kuwa Miss. Dadake mmoja aliwahi kuwa Miss, alitumia vitu kama hivyo na nyota ya pesa alibarikiwa sana.
Wewe unataka kuishi vizuri.
Upande wa pili hilo.
Kwa kule kule.
Alikuwa gamisi dada yetu.
2006. 2006?
2006 hiyo.
2006. Dada yetu na yeye, dada yetu. Dada yetu ndio. Kwa sababu
Huyu hapa mwingine anasema hivi, yaani wewe ukija kuomba msamaha mara ya pili hatukusamehe. Hatuwezi kumsamehe.
Namsamehe tu.
Hatuwezi kumsamehe Aristote.
Aje mtu kumsamehe. Msamehe. Sababu ukiangalia kama sababu
Sisi wadau. Sisi kwa anatuomba sisi msamaha.
Nanukuu.
Tunanukuu wadau ndio wanasema nini?
Lakini mimi nitamsamehe.
Wewe kama wewe, lakini sasa lakini sasa
Mimi nitamsamehe na dadangu na dadangu wa 2006 yule misi. Tutazungumza, tutaweka sawa.
Upande sasa huu anakuambia hawamsamehe.
Tutamsamehe sisi na mimi na dadangu, mimi tuko vizuri. Sababu
Shut up sana jamani.
sisi inatakiwa na makabla.
Subiri.